Baada ya kuingia madarakani, Mheshimiwa Rais, ulisukuma kwa nguvu sana kiwanda chetu kirudishe uzalishaji wa viatu. Tumerudisha, tumeingiza technology na machinery kutoka Germany, which is the high quality. Nilizuiwa hapa, nilitaka nikuonyeshe product ambazo zinatengenezwa kuingia na bidhaa hiyo. Lakini pia katika mashine hizo tumeweka mashine za buti za majeshi, viatu vya majeshi. Leo tuna mwaka wa tatu, Mheshimiwa Rais, tumeajiri watu karibu 400. Tunazalisha viatu hivyo. Majeshi yetu bado yanaagiza nje ya nchi. Naongea kwa masikitiko makubwa.
Una pea ngapi za viatu zilizopo sasa hivi?
Sasa hivi tuna pea zilizo store karibu 5,000.
Haya.
Lakini sasa tumejaribu kujitanua kwenda nchi jirani, labda tutapata kule. Wanasema this is a sensitive product, tunataka tupate reference kwenu, mmefanya nini? Hatuna reference. Rwanda wametuambia leteni kiwanda kwetu, sisi tutawaandikia mkataba hapa, majeshi yetu yatakuwa yananunua kila mwaka, hata Uganda. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi ni mzalendo wa nchi yangu. Management yangu ilikuwa imeridhia na Uganda tumepewa karibu mpaka na eneo, lakini nimekuwa kikwazo, nilikuwa natafuta kwa sababu level zingine zote nimefika na evidence, barua nyingi nimeandika, no one answers the letters.
Hebu niletee hizo barua hapa baba. Niletee zote tu. Mwache azilete, mwache azilete. Leta tu wewe mwenyewe. Haya.
Ina maelezo mengi Mheshimiwa Rais.
Sawa, nitazisoma. Umeshatoa kopi zako?
Yes.
Hii ni yangu, si ndio? Haya, asante sana.
Nashukuru Mheshimiwa.
Leta na mkono baba. Kwa hiyo una pea 5,000, umeomba majeshi yetu wazinunue, mpaka leo hazijanunuliwa hata moja, zinaagizwa kutoka nje.
Ndio Mheshimiwa.
Na kwenye hiyo kampuni ya Tanneries ukipewa pia na yenyewe ukatengeneza huku Tanneries, ukatengeneza ngozi zako mwenyewe na huku na kiwanda cha bora linakushinda.
Inawezekana Mheshimiwa Rais.
Haya, tumekuelewa.